Yasi.
By the way, pia mimi ni mfuatiliaji pia wa vipindi vyenu, Uhondo wapi, nazunguka zunguka sana huko. Dina naye kama mwezi hivi simsikisikii hivi, hata shughuli yake ya Dodoma ile ambayo amefanya hivi karibuni nayo ushiriki wa EFM tofauti na miaka mingine nikiona alikuwa anafanya Dar es Salaam na nini. So inaibua maswali mengi sana kwamba na yeye huenda kuna jambo ama kuna nini kinaendelea.
Ya, Dina naye naona yeye swala lake kweli limekuwa la muda mrefu, labda kwa sababu umeliunganisha hapa, sina budi nalo kulizungumza japo kwa ufupi. Dina naye ni mtangazaji mzoefu, Dina mtangazaji nguli. Dina wakati anajiunga na sisi naye hakuna aliyekuwa anaamini, alibezwa sana. Kwa nini unaenda kwenye redio ya mchangani? Unajua tulipewa majina ya ajabu ajabu sana kipindi kile, ambapo sisi huko kwa mchangani ndio kweli ndio tulilenga. Dina ametutoa sehemu moja kwenda nyingine kwa kweli, hasa katika eneo linalohusu wakina mama. Ni eneo ambalo amelimudu na kuli control kwa kiasi kikubwa sana. Tunatambua mchango wake, naye anafika miaka kama hiyo ya Oscar, miaka 7 hivi. Tunatambua mchango wake na tunampenda na tunaheshimu. Changamoto kwenye kazi hizi nyingi zinajitokeza, hasa unapokuwa na watangazaji wakubwa kama hawa, watangazaji nguli kama hawa. Huwezi kukosa kukutana na changamoto mbalimbali, aidha za kimaslahi au za binafsi au mambo ya kazi na kadhalika. Lakini hilo nalo naweza kusema limekaa kimkataba zaidi. Ni mambo ya kimkataba ambayo kama yatakuja kukaa sawa, basi tutakuja kujua tunafanyaje. Lakini so kwa ufupi, Dina naye hatuwezi kuwa naye tena kwenye kile kipindi ambacho wengi wamezoea kumsikia, kipindi cha Uhondo. Hatutaraji kuwa naye. Lakini pia naye tuna maelezo yake hapa, lakini ningependa niwaunganishe hawa kwa pamoja siku ya Ijumaa kama nilivyokuambia hapo awali, tutolee tamko kwa yale yaliyokuwepo ili wasikilizaji wetu wasipate maswali mengi zaidi kuhusu hawa watangazaji.
So far bila shaka, kwa sababu tunajua wewe ni mzoefu sana kwenye masuala ya radio na ndio mmefika hapa, hakuna mabadiliko yote yatajitokeza kwenye issue ya content na kila ambacho walikuwa wanakipata wasikilizaji wa EFM.
Kwa kifupi hatutohisi chochote. Kwa mimi nilivyo na uzoefu, maeneo mengi ambayo kama ulikuwa ni msikilizaji mzuri wa sports wakati tuko na Oscar, nadhani ulikuwa unaona wakati mwingine Oscar hakuwepo, alikuwa anasafiri anaenda mbali, lakini anapokuwa hayupo yale maeneo ambayo amekuwa akifanya yalikuwa yanapata nafasi ya kuendeshwa vizuri na watu wengine. The same kwa Dina, naye hivyo hivyo ni mtu ambaye amekuwa pia akiwa na mambo yake binafsi, alikuwa akitoka basi wapo watu ambao walikuwa wakiendelea kushikilia kama kawaida. Kwa kikubwa ni kwamba tutazidi kuwapa nguvu hao waliopo na kuwaweka vizuri zaidi, kuweka kujiamini ili kuendeleza yale ambayo yalifanywa na hawa watu. Kwa hiyo hatutarajii kuwa na pengo lolote kwenye hivi vipindi vilivyopo.
Unawaambia sasa wasikilizaji wenu kwa ujumla ambao walikuwa na mashaka?
Wasikilizaji wetu naomba sana sana wasiwe na wasiwasi, wasiwe na hofu yoyote kuhusiana na hawa watangazaji wakubwa, pengine kama kutokuwepo. Mimi ningependa tu waendelee kusikiliza EFM sababu ni kituo ambacho kimebobea kwenye mambo ya ubunifu, kituo ambacho huwa kinafikiria msikilizaji wake anataka nini, kituo ambacho hakijafanywa kama msaafu, ni kituo ambacho kama kuna namna yoyote ile ya kufanya mabadiliko huwa kinaamua tu kinafanya, ili mradi tu kukidhi mahitaji ya msikilizaji wake. Hivyo basi mimi ningependa waendelee kutufuatilia, waendelee kusikiliza EFM. Kuna vitu vinakuja vizuri sana ambavyo pengine wanaweza kusema yes, hawa ndio wenyewe katika tasnia hii.
Asante sana kwa muda wako. Labda kama una lolote ambalo unahisi kuwashare na cha ziada ama mengi tutayaweka Ijumaa.
Yeah, as I told you, Ijumaa nadhani tutaweka mambo mengi yale ambayo yameulizwa na pia ya ziada pia tutayaweka. Tungependa Ijumaa tukutane jioni. Yeah.
Asante sana.
Asante.
Okay, Watazamaji wa Bongo5 TV, nadhani mmekata kiu ya yale ambayo yalikuwa yanaendelea mtandaoni kuhusiana na Oscar, lakini pia Dina Marious na mheshimiwa ama PM, program manager.